Kama mnavyoona ndugu waandishi wa habari, tumekuwa na maonyesho ya kimataifa ya biashara ya nchi ya Syria pale Diamond Jubilee kwa muda, na hivi karibuni wameomba kuongeza, na of course tumewakubalia kama nchi siku 8 za ziada. Hii ina maana gani kwetu kama nchi? Maonyesho kama haya ni maonyesho makubwa ya kimataifa, na Syria inaiangalia Tanzania kama nchi mojawapo iliyoko chini ya jangwa la Sahara katika bara la Afrika, kama ni nchi ambayo ina vivutio vingi na fursa nyingi kwa ajili ya uwekezaji. Sasa sisi kama mamlaka ya EPZ ni taasisi mojawapo ya uhamasishaji uwekezaji ambayo inafanya kazi chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Tumeshiriki maonyesho haya. Mrejesho ambao tunaupata kutoka kwa jumuiya ya wafanyabiashara wa kimataifa, maana pamoja na kuwa maandalizi yamefanywa na nchi ya Syria, lakini mkusanyiko ulioko pale unajumuisha jumuiya ya wafanyabiashara wa kimataifa toka nchi mbalimbali. Mrejesho tunaopata ni kwamba wafanyabiashara wa kimataifa sasa hivi wanaiangalia Tanzania katika jicho la kivutio kikubwa sana. Ni moja kati ya nchi katika bara la Afrika ambayo inafanya mabadiliko makubwa sana ya kuboresha mazingira ya uwekezaji. Na ni kipindi kizuri sana ambacho mimi ningeomba nyie kama waandishi wa habari mwe mabalozi wetu. Hiki ndio kipindi kizuri sana katika vipindi vyote vya kuweza kufanya biashara katika uwazi. Na biashara inahitaji fairness, inahitaji legal framework ambayo iko fair na ipunguze kwa kiwango kikubwa urasimu pamoja na linkages za tunachokiita dubious deals, yani zile biashara ambazo ni haramu. Sasa mazingira ambayo serikali inafanya kazi sasa hivi na transformation tunayoipata ni mazingira ambayo wawekezaji walio wengi wanayapenda, tofauti na jinsi ambavyo inatangazwa kwenye vyombo vya habari kwamba wawekezaji wanachukia, wawekezaji hawapendi mazingira haya. Mimi naomba niseme wazi, sio kweli, na pengine labda nitoe mifano tu kwa wawekezaji ambao wako chini ya mfumo wa mamlaka ya EPZ. Wao wangeweza kuwa ndio mabalozi wetu wazuri, na kwa haya nayoongea ningeomba mpate nafasi pia ya kuwahoji, kwa sababu kuna wawekezaji ambao wamekuwa ndani ya mfumo wetu ambao sasa hivi wanapanuka. Yaani walianza labda na mtaji wa dola milioni 1, sasa hivi wanataka kudouble production yao na capital investment yao kwenda twice as much. Sasa hawa ndio mashuhuda wazuri ambao wanaweza wakaieleza nchi na ulimwengu kwamba kwa nini wamekaa Tanzania, na badala ya kufikiria kufunga miradi yao na kuondoka, wanafikiria kupanuka. Kupanuka kwa njia gani? Kuanzia kwa kuongeza mtaji, kwa kuongeza ajira. Na ninayo mifano ambayo ni hai. Nitawapa mfano wa kiwanda cha Tuk Garments Tanzania ambacho kiko chini ya mfumo wa mamlaka ya EPZ. Kinatengeneza suruali aina ya jeans kwa soko la AGOA. Kilianza na wafanyakazi 1000 mwaka 2015. Sasa hivi tunavyoongea kina ajira zinazozidi watu 2800. Na malengo yao kufikia mwakani wanataka kufikia ajira za watu 3000. Kuna kiwanda cha Mazava kiko Morogoro, kinatengeneza mavazi ya michezo kwa ajili ya mauzo kwenye soko la nje Marekani na bara la Ulaya. Walianza pale Msamvu, sasa hivi wamefanya annexation, yani wameongeza kiwanda, wamekodi kiwanda kingine, wameongeza zaidi ya watu 1000. Na viwanda hivi vyote viwili vinatoka kwenye textile industry, na ukiviangalia kila baada ya miezi mitatu wanafanya mafunzo ya Watanzania wenye elimu tu ya kiwango cha chini cha kujua kusoma na kuandika, ambao wakikaa kwa miezi 4 wakafundishwa ushonaji wanapata ajira za moja kwa moja. Sisi hapa Tanzania ni kwa sababu wanaridhika na mazingira mazuri. Lakini aidha pia tuna viwanda vilivyoko mikoa ya Kilimanjaro na Arusha ambayo iko chini ya mfumo wetu. Kiwanda cha Africado ambacho kinatengeneza matunda ya avocado kina mpango wa kupanuka kwa kiwango kikubwa sana, kinazidisha uzalishaji, kimeongeza mashamba. Yote hivyo ni viashiria vya hali nzuri ya uwekezaji iliyoko Tanzania. Kuna kiwanda cha Deka Bruins, wawekezaji wa Deka Bruins. Hawa ni wawekezaji ambao wanadili na mboga mboga na maua. Nao walikuwa na mtaji wa kama euro milioni 5. Kufikia mwaka wa fedha ujao wanataka kudouble investment capital yao. Kwa hiyo ukiniuliza labda tuko wapi Tanzania kama nchi na tunaelekea wapi kwenye uchumi wa viwanda, nina uwezo wa kuthibitisha ndani ya mfumo wa kwetu kwamba kuna viashiria vingi ambavyo vinaonyesha kwamba tunakwenda vizuri. Lakini mkumbuke pia masuala ya uwekezaji wa uchumi wa viwanda ni masuala mtambuka. Serikali inafanya nini? Moja kati ya mahitaji makubwa kabisa ya uchumi wa viwanda ni nishati ya umeme na miundombinu, kwa sababu hii ndio inayotumika. Umeme unatumika kwenye uzalishaji, miundombinu inatumika kwenye kurahisisha usafirishaji. Serikali inafanya nini kwenye haya? Nyewe wenyewe ni mashahidi, mnaona mpango wa ufufuaji wa umeme utakaokuwa na megawatt zaidi ya 2000 Kule Rufiji. Hii ni mikakati ambayo iko kabisa ndani ya mpango wa maendeleo wa miaka 5 na serikali imeamua aggressively iweze kufanya hivyo kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya wawekezaji. Tunapanua barabara ngapi sasa hivi, flyovers, efficiency ya bandari. Hizi ni evidence za projects za serikali ambazo zinakwenda kuchangia kwenye uchumi wa viwanda. Na hata sisi wawekezaji wanapokuja wanatuuliza, je, serikali ina mpango gani? Mbali ya fursa tunazozitangaza, lakini wawekezaji wanataka kuangalia Tanzania ya miaka 5 ijayo ikoje in terms of sera zake za uwekezaji. Kwa hiyo naomba tu niwahakikishie waandishi wa habari kwamba kwanza uwepo tu wa maonyesho kama haya ya Syria nchini Tanzania ni ushahidi tosha kwamba wa kuonyesha kuna nchi ambazo ziko nje ya Tanzania, nje ya bara la Afrika, zinaiangalia Tanzania katika jicho ambalo ni tofauti na Watanzania tunavyofikiria. Kwa hiyo ni wakati wa muafaka sisi tuweza kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha hizi fursa zinageuka kuwa nafasi ya miradi mbalimbali ambayo itapata uwekezaji kutoka sekta binafsi.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.